Fresh Code.
Yeah, ni Jumatatu tulivu kabisa. Leo tumestep in kupitia pindimoko la kijanja pata, unazungumzia Fresh Code. Hii ni sehemu moja tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Utafahamu kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii. Yeah, just stick around kupitia Fresh Code, na mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Yo, kupitia Fresh Code unakupata zile story ambazo zina bang up mitandaoni, iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda tukupeleka kule Unyamwezini, kitu gani ambacho kina bang up Unyamwezini. E bana, leo kupitia zile ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii katika anga la Bongo, tunaye Mbosso Khan, msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi. Mwimbaji nyota Bongo Flava toka lebo ya WCB Wasafi, Mbosso amejiunga rasmi na Golden Club ya Boomplay. Yo, tunamaanisha kwamba Golden Club ya Boomplay. Hatua hiyo kubwa kwa Mbosso inakuja baada ya stream zake zote za Boomplay kufikia zaidi ya milioni 100 plus. Hii inafanya Mbosso kuwa msanii wa tatu ndani ya lebo ya WCB Wasafi kufikisha idadi hiyo kubwa ya streams baada ya Diamond Platnumz, lakini pia msanii Zuchu ambaye naye pia last week aliweza kufikisha wasikilizaji kupitia mtandao wa Boomplay milioni 1 plus. Pia anakuwa msanii wa nne Tanzania kufanya hivyo baada ya Rayvanny, Diamond Platnumz na Zuchu, bila kumsahau Mbosso Khan System ameingia, lakini pia Harmonize naye pia yupo kupitia klabu hii hapa ya Golden Club ya watu ambao wameweza kufanikiwa kufikisha streams milioni 100 kupitia mtandao wa Boomplay. Hapa Mbosso anakuwa msanii namba 5. Wa kwanza alikuwa Rayvanny, lakini pia wa pili alikuwa Diamond Platnumz, wa tatu ni Harmonize, lakini pia wa nne ni Zuchu kufikisha watazamaji ama wasikilizaji 100 plus kupitia mtandao wa Boomplay. Lakini pia Mbosso this time bwana anakuwa msanii wa tano kupitia wale washikaji ambao wamefanikiwa kufikisha wasikilizaji wengi kabisa kupitia mtandao wa Boomplay. E bana, hayo ni mapokezi makubwa kwa msanii Mbosso Khan kutokea WCB Wasafi. Tunafahamu mtandao wa Boomplay bwana ni moja kati ya mtandao mgumu sana kuweza kupata wasikilizaji ama watazamaji ambao wameweza kutazama kazi zako kupitia mtandao wa Boomplay, tofauti na mtandao wa YouTube ambao watu wengi bwana wamejoin up kupitia mtandao wa YouTube, tofauti na mtandao wa Boomplay ambao sio maarufu sana kupitia mitandao, lakini pia sio maarufu sana kupitia anga la Tanzania. Yo mene bana, hiyo ni story ya kwanza ikimhusisha Mbosso Khan, msanii kutokea WCB Wasafi, kuweza kufikisha streams milioni 100 plus kupitia mtandao kusikiliza mziki wa Boomplay, ambapo anakuwa msanii wa tano kutokea nchini Tanzania kuweza kufanya hivyo baada ya Diamond Platnumz, Rayvanny, lakini pia Harmonize, bila kumsahau Zuchu Khan kuweza kufikisha streams milioni 100. Yo, we back again kwa story namba 2, kitu gani ambacho kina bang up kibongo? Yo man, hapa naitwa Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele. Yo, Busy Money.
Fresh Code.
Yeah man, we back again na ile story ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia anga la kibongo, na leo bwana we have Foby. Tunafahamu kwamba huyu ni msanii kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa ni mshikaji ambaye anazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba kuna kipindi ambacho aliweza kuweka picha ya msanii Zuchu kupitia mitandao ya kijamii, especially Instagram, mtandao wake, huku akionyesha feelings zake kwamba anamkubali lakini pia anampenda msanii Zuchu. And this time bwana, kupitia story namba 2 zinazo bang up kibongo, Foby bwana amekuja na moja kubwa ambayo inazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Star wa muziki wa Bongo Flava Foby amemwangukia na kumwomba yaishe mribwende Hamisa Mobetto kwa kile alichokidai kuwa amemisi kuona picha zake baada ya kuchezea bloko kutoka kwa mwanadada huyo. Foby ambaye ndiye mwandishi wa wimbo wa Madam Hero wa Hamisa Mobetto aliingia kwenye tofauti na mwanadada huyo kufuatia kile kilichosemekana kuwa Hamisa hakutaka kutoa credit za mwandishi wa wimbo huo, jambo ambalo lilimkera Foby. Yo man, design kama Mnyamwezi bwana ameanza kuangukia, lakini pia kuomba yaishe kwa mribwende, namzungumzia Hamisa Mobetto kwa sababu bwana jamaa back in the days, kipindi kile tunafahamu kwamba Madam Hero, ngoma ambayo iliweza kumtambulisha vizuri kabisa kupitia ulimwengu wa mziki Hamisa Mobetto bwana, hii ngoma iliweza kuhusika moja kwa moja katika uandishi na Foby. Sasa kupitia kipindi hicho bwana, design kama Foby aliona mbona kama nimefanya kazi kubwa, mbona fanya nimefanya kitu kikubwa zaidi kimeweza kumtambulisha Hamisa Mobetto, lakini hata akienda kwenye interview hawezi ku show credit kwa mwandishi wa ngoma ile pale. So ni kitu ambacho kiliweza kumkera back in the days Foby. Ikafikia stage bwana, kupitia media, mahojiano mbalimbali alikuwa akifunguka, lakini pia akionyesha jinsi gani ambavyo amekereka kutoka kwa wadada Hamisa Mobetto baada ya kushindwa kushow respect kwa kile ambacho ameweza kukifanya kupitia ngoma ya Madam Hero. Sasa zile interviews zikaweza kumfikia Hamisa Mobetto, yo ujumbe, kitu ambacho aliweza kukichukua bwana ni kuweza kumchezeshia tu bloko kutoka kutaka kufahamu kitu chochote ambacho kitakuwa kinamhusu Foby. Hamisa Mobetto bwana akaweza kuchukua time ya kumblock Foby. And this time bwana Foby design kama ameamua kuomba msamaha bwana yaishe, kwa sababu amemiss kuona picha za Hamisa Mobetto, picha fulani hivi kali za kinyama kabisa, lakini pia amemiss kuona zile like, lakini pia zile comment ambazo Hamisa Mobetto back in the days alikuwa na mazoea ya kutembea kupitia ukurasa wa Foby na kuweza kucomment kupitia zile project ambazo Foby anaweza kukiweka. Yo man, drop your comment kupitia Wanaharakati TV. Ni sahihi kwa mshikaji kuweza kumwomba radhi Hamisa Mobetto kwa kile tu anachodai kwamba Hamisa Mobetto bwana ameweza kumblock? Yo man, drop your comment then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia kupitia Fresh Code, na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV. Yo man, that's it for today. Kwa zile ambazo zina bang up kibongo, we back again na zile story international, kitu gani ambacho kina bang up kupitia mitandao ya kijamii.
Fresh Code.
Yeah man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa international, kitu gani ambacho kina bang up unyamwezini. Yo man, kupitia Fresh Code, ili ni pinimoko la kijanja ambalo linakuletea zile story zote ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Wakiuliza nani ambaye ana speak loud hapo hapa, msanuaji Jackson Jambele Businessman, na kuemeka safi kabisa. E bana, leo kupitia ile story ambayo inafanya vizuri kabisa international, we have Kizz Daniel mkali wa Buga. Yo man, moja kati ya hit song ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia digital platform mbalimbali. Yo man, zikiwa zimesalia takriban siku 34 tuweze kuishuhudia michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 huko nchini Katari. Wimbo wa Buga ambao ni Smash It ya mwimbaji nyota wa muziki kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Kizz Daniel akiwa na msanii Tekno, utatumbuizwa kwenye michuano hiyo. Kizz Daniel ametangaza hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kizz Daniel ambaye alikuwa na ndoto ya kutumbuiza kwenye michuano hiyo, na hata kupitia mahojiano yake mbalimbali alikuwa akielezea kuhusiana na jambo hilo hapo. Hatimaye jamaa ndoto zake bwana zimeweza kutimia. Pia kwenye tweet yake nyingine ametangaza rasmi jina ya albamu yake mpya ijayo ambayo ameita Alkoholi na Sigareti. Itafuatiwa na ziara yake ya muziki mwakani ambayo itakwenda na jina hilo hilo la album yake. Jamaa design kama back in the days alikuwa na ndoto bwana, siku moja mnyama hawezi kuweza kutokea kupitia fainali za kombe la dunia na kuweza kuwa mmoja kati ya watu ambao gasti waliweza kualikwa kutumbuiza. Yo man, design kama the dreams become true kutokana na Mnyamwezi bwana, ni rasmi kwamba kupitia ngoma yake ya Buga imepata airtime ya kuweza kutumbuiza kupitia fainali za kombe la dunia ambazo zinatarajiwa kufanyika kule nchini Qatar. Yo man bana, design kama jamaa ameweza kutusanua, lakini pia ujio wa albamu yake ambayo ameipatia jina moko tu la Alkoholi na Sigareti. Tunafahamu kwamba back in the days jamaa alituweza kuwa nao kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba ameachana na matumizi ya sigara, lakini pia this time bwana anakuja na album ambayo inaitwa Alkoholi na Sigareti. Kitu gani ambacho atazungumzia kupitia albamu hiyo hapo, kwa sababu itakuwa imebeba ujumbe mkubwa kwa jamii. Yo man, tuna stick around kupitia Fresh Code, itakuletea kuhusiana na kile ambacho kitaweza kujitokeza. That's it for today kupitia zile ambazo zina bang up international. Yo man, tukiwa tunamalizia Fresh Code tunakuwa tuna ile story ya Miayusho. E bana, tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kutuannounce kwamba ataachia track list ya albamu yake. Tunafahamu kwamba ngoma ambazo zitakuwa zikipatikana kupitia albamu yake, lakini hilo aliweza kutusanua, ataweza kufanya hivyo baada ya Yanga kuweza kufanya vizuri. Kama Yanga atafanya vizuri na Al Hilal ataweza kuachia track list ya albamu yake ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2022. Lakini tunafahamu kwamba Yanga kitu ambacho ameweza kukipata kule Sudani bwana, ameweza kupoteza kwa idadi ya bao 1-0. Yo man, sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, star wa muziki Harmonize atotoa tena tracklist ya albamu yake mpya kwa sababu ya timu yake Young Africans kushindwa kufuzu hatua ya makundi hapo jana baada ya kupoteza mbele ya Al Hilal ya kule Sudan. Hiyo ni sahihi kwa mshikaji kuweza kuchukua hatua hiyo hapo ya kutotoa tracklist ya ngoma zake wakati kuna mashabiki ambao wanamfuatilia, wengine unaweza kuta ni Simba, wengine unaweza kuta ni Azam. So huoni kama anawapunja ama anawaonea mashabiki zake, lakini pia huoni kama anawagawa mashabiki zake? Drop your comment, then nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Yo, that's it for today. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Fresh Code, Jumatatu tulivu kabisa, tunawaka kupitia setup za Wanaharakati TV na hii hapa inaitwa Fresh Code. Nyuma kamera Laxman anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba Fresh Code inawaka till day one kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Tunaika end hapa, lakini pia tunakutana Jumatatu ijayo. Yo man, we signing out.